Mama, ongea kitu.
Mimi kama Mluhya nafurahia sana kuachiliwa kwa Natembeya, na ni vibaya sana kushikwa bila makosa. Natembeya ni mchapakazi, amefanya kazi nzuri sana kule Trans Nzoia mahali ambapo natoka. Amesomesha watoto, ukulima iko sawa, anatetea kila mtu kwa jamii ya Mulembe. Natembeya ndio inafaa kuwa kingpin, na Natembeya anaweza ongoza Kenya kwa jumla. Sasa mimi ninasema asirudi kwa ugavana, amua ajitokeze na aseme anataka anania upresident 2027. Natembeya siku zote.
Tunatambua kiongozi mmoja ni George. Tunatambua George. Tunatambua George. Akisema turuke tunafanya nini? Tunaruka. Akisema tuanguke tunafanya nini? Tunaanguka. Akisema tukufe tunafanya nini? Tunakufa. Tuko tayari kukufa kwa niaba ya nani? Tuko tayari kukufa kwa niaba ya nani? Huyo ndio mfalme wa vijana. Mfalme wa vijana. Sisi tunaabudu Natembeya kama Mungu wetu.
Natembeya oye! Natembeya oye! Natembeya TV! Natembeya Ria! Natembeya TV! Mama ngwe! Mama ngwe! Sisi kama vijana hakuna kulala. Ukienda South Africa walipata independent 1994 because of Sarafina, Oliver Tambo na wale wengine wote. Nunatembea no word. Nunatembea no word. Vijana usilale. Wale lale vijana usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano. Usilale. Lale, lale, natembea usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Tunasema hivi, ajali ya kwenda Canaan tumeanza leo na tutaogopa ndani, kuwekwa ndani tutaogopa. Hata mapolisi tunatetea watu, hata mapolisi wana msara, lakini tukifika Canaan hata watu hatuogopi mtu, hatuogopi, hatuogopi mtu, hatuogopi, hatuogopi teargas, hatuogopi, hatuogopi Kasongo, hatuogopi. Tembea oye, tembea oye, Trans Nzoia oye, Western oye, Nyanza oye, Kenya oye. It's our time, no turning back.
No turning back.
Tutadili na nyinyi mundu ku mundu. Mundu ku mundu. We not fear any gun.
Ambao maaskari wetu wanalipwa lazima itolewe mara moja. Ndio maana tunasema ya kwamba tunakwama na George Natembeya. Hatutaki maaskari walipa housing levy. Nyumba ambayo hatujui watapewa pesa gani. Tunataka Natembeya kikula kiapo 2027 housing levy, pesa ya maaskari wote wanarudishia kila askari pesa yake. Na hiyo ndio tutaamua, tuna support George Natembeya. Kila askari atarudishia pesa yake housing levy. Aenda jipange na pesa yake. Tunaambia Natembeya, jipanga. Jipanga 2027.
Wewe ndio rais wa wananchi na tumeanza mwendo leo hii.
Usipame sikupaki mtu
Lazima tukwame na George Natembeya ndio the six.
Hapo hapo.
Western hatutaki kusikia jina ya Wetangula na jina ya Mudavadi. Wao ndio wamefanya gavana wetu wameshikwa.
tumefika,
Hatutaruhusu mambo ya Wetangula kupanga siku ya Natembeya kwa sababu wameuza Nzoia Sugar. Tunasema ndio tumeanza mwanzo. Natembeya kikula kiapo kama the six, pesa ya maskari housing levy kila mtu anarudishia pesa yake kwa simu yake.
Alafu askari wa chini
Kila mtu anarudishia pesa yake kwa nyumba yake.
askari walipwe maana.
Kila mtu tunasema hivi, tunataka mtu wote 2027 baada ya kukula kiapo kama rais wa sita, tunasema ya kwamba tunataka total amount ambao maaskari zetu wamelipa.
Askari walipwe maana pia. Sababu askari anakata pesa ya nyumba na tunataka kila askari aishi vizuri.
Kila askari apewe pesa yake, ajipange, anunue nyumba yake ya 2 bedroom, akae naye kwake.
Alafu mshahara ya maaskari pia Natembeya alisema itapanda.
Mambo ya conmanship imeifanya nini? Imeisha. Tunasema tawe, tunasema tawe, mapendeleo tawe, madharau tawe.
Musalia
Mandago kuna kesi ya Finland.
tawe tawe,
Aende ashikwe.
Tolea pia sisi support kiongozi yetu mpaka mwisho.
tutatembea na yeye
Tunatembea na Natembeya mpaka mwisho.
kabisa
Vijana wako tayari, wazee wameamuka,
Yes.
mama
Western tumeamuka, na ndio mama pia wamesema lazima wasimame na Natembeya.
Sasa pia Mimi nataka kusema hivi. Sema wanyanya pia wamekubali. Mimi nataka kusema hivi. Kwa majina mimi naitwa Isaac. Kijana kutoka Western. Tunasema hivi. Mimi nataka kuambia Kasongo, uende juu, uende baharini, uende wapi na Wetangula, Mudavadi, Atwoli, hizo takataka zingine, mara hii tutawapanga.
na Mudavadi hatutawasikia kabisa
Sisi ndio tutawapanga. Na nataka kuambia Kasongo, ile economy unaona unatengeneza ni kuleta tear gas hii nchi. Hiyo ndio economy umeona, tumeona kila mtu umetengeneza kuleta tear gas hapa kutuumiza.
kabisa.
Na hatutaogopa tear gas, hatutaogopa bunduki. Itafika mahali hata sisi tutajipanga kivyetu.
Yes
Tuko na nyinyi mundu kwa mundu.
kabisa,
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzee, kama wewe ni mama, kama huwezi ita jina ya George Natembeya, rudi ukaishi, ende uishi na Museveni huko.
yes,
Kama ulikuja na mama yako, utaka kusupport George Natembeya, rudi ukae na ukae yuko Uganda, hatukutaki hapa Kenya. Na mimi nataka niambie government mmefanya kitu mzuri. George Natembeya alikuwa na kazi mingi sana, alikuwa busy, hawezi kaa na watoto wake. Sasa ni wakati wake kwenda kutulia na bibi yake na watoto wake na kwenda kukaa na watu wake. Apange watu wa Kitale, apange watu wa Western wote. Mmefanya mzuri kumpatia 60 days. Hiyo 60 days akimaliza ndiye arudi kwa ofisi, atakuwa amenona. Alikuwa amechoka. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wacha nikuambie, wewe ni tamu moja.
pishwa kila siku, pare ndo pare
Hata akimbie wapi.
Hata uweke Oburu Odinga kama running mate wako, tunakupiga asubuhi na mapema, tutakuwa tumeenda nyumbani.
kabisa.
Tumechoka sisi, tumechoka. Tumechoka kutumika kama suruali ya malaya. Ati kila siku wewe mnakuja hapa mnatuambia ati tuende maandamano, tukishaenda maandamano mnaenda mnajitetea peke yenu, mnaacha vijana.
Yes,
Alafu mkienda huko mnaenda na watoto wenyu, mnaacha watu wengine. Nataka kuambia George Natembeya, shika Wakenya wote, tembea kila mahali.
yes, yes kabisa.
Wakati wakaenda door to door, tuko na wewe, tutakufa na wewe. Sisi ukitembea tuende na wewe, tutaenda na wewe.
Hey.
Hatuogopi.
I'll be very brief. What you're witnessing here is nothing else but persecution. That's why you see us all united against the persecution of one man. One man who has stood up to point a finger in the right direction. It is not a secret in the world. From the North Pole to the South Pole, to the entire world, Mwizi number one in Kenya anajulikana. He is known. EACC, you should be pointing your guns at that Mwizi number one who is known, not at those who are pointing at him and calling him Mwizi so that we can all hear. This is pure persecution. You shall not succeed, William Ruto. You shall fail as you failed in everything else. This is just shows you and shows the world just how desperate you are. You are failing and you will continually fail. Asante sana.
From to the people of Trans Nzoia today, we want to appreciate the court for granting our governor leave to come back home. I know the people are waiting for our governor so that he can achieve what he promised them when he assumed the office of the governor. And we want to appreciate the judiciary for standing against the retrogressive policies of arresting people who are speaking language that is opposite to the establishment. We don't want to talk much. We have been restricted by the court orders.
We want to obey just as the court has given us our governor. We also want to obey their orders. So we'll restrict our speeches to a few of us who are here. Honorable Eugene Wamalwa is the party leader of governor's party, and we have also the party leader here, Wanjigi. We also have the senator who is representing Dr. Matiang'i, and of course the Wiper is here, and the Roots Party. And then we call it a day. We'll limit our PAP. Aya, sawa sawa. Come.
Yes, so thank you very much. Let me start, first of all, by thanking our lawyers. Our legal team has been very busy from yesterday, as you know. We had the Honorable PK Salasya, the MP Mumias East, who was arraigned, and we want to thank our team for working around the clock to secure his release on bail. He was given a cash bail of 200,000. Today, our legal team again has worked around the clock from yesterday to secure the release of our governor, George Natembeya, and he has been given a cash bail of 500,000. Shortly, we believe he'll be processed and released to go back home. We know that bail is a constitutional right, and we thank the judiciary for respecting that constitutional right to release Governor Natembeya on bail. But the restrictions given were actually very strenuous, including blocking the governor from going to his office for 60 days. As lawyers of the accused person, we still feel those conditions given were rather strenuous, and we will be consulting whether to appeal or to seek a review of those restrictions. Because this is an elected leader, elected by the people of Trans Nzoia to work for them 5 years. So cutting out 60 days, restricting him, is really, really an onerous condition that has been imposed on him. However, we still go back to what we said, and we continue saying that our criminal justice system has been weaponized. It has been politicized. And when political warfare is taken to the courts, it's no longer political warfare. It is what our lead counsel today, Senior Counsel Macharia Njeru, called lawfare. What we are witnessing today is lawfare. Politicization of the criminal justice system and weaponization of the criminal justice system to settle political scores. We want to thank the leaders from our coalition who have come out to stand with us today. We have the Honorable Jimmy Wanjigi here, Safina Party. He has been here with us from morning. The Honorable Fred Matiang'i has sent Senator Onyonka here. He has been with us in court. The Honorable Martha Karua is in Uganda representing Kizza Besigye, but she sent the SG. Asha is here. Asha Bashir is here representing the People's Liberation Party. We do have the leader of Wiper, Honorable Kalonzo Musyoka. He had a funeral today. He was burying his uncle in Tseikuru, but he has sent Senator Maanzo, who has been here with us since morning, and Wiper is very well represented. Roots Party, led by the party leader, Professor Wajackoyah, who was one of the councils. He has been here with us. We have the DNA Party, Honorable Kinoti is here with us. DCP Party, ya Wamunyoro pia imetuma representation. This solidarity is what we really want to celebrate. And to look Ruto in the eye and tell him, we will not allow you to weaponize the criminal justice system, to intimidate the opposition, and to think you'll get away with it. Or you think you use the police, use our courts to get a second term. We want to tell you, you are still a one-term president. Let me invite the Honorable Jimmy Wanjigi to say something. Onyonka, then Kinoti and the Roots Party.
I want to say that it had been promised before that police will not be used to execute politics. Unfortunately, Salasya was arrested on a Friday and detained for very petty offenses without the right to bail for 2 nights. I want to say that anyone who wishes to arrest anybody, the right thing is to first request that person to present themselves before a police station. And I believe all of us, including Natembeya, the governor of Trans Nzoia, would have presented himself had he been required by EACC. And therefore, this idea of going behind the law And apprehend people on Friday to torture them till Monday really is unconstitutional.